Kuzungumza kwa mchana wa leo, na tutasoma katika kitabu cha Mwanzo. Inawezekana tunazoea kusoma sana vitabu vingine vingine na sura zingine zingine, lakini leo tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Tunasoma mstari wa 12, mstari wa 11 na mstari wa 12. Kisha tutaruka tunasoma mstari wa 20 hadi 23. Kisha tutaruka tunasoma mstari wa 26 hadi 27. Kwa hiyo tunaanza Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda ambayo mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Kama ukigusa mpaka 13 pale ndio tunapata kadi. Tunaruka 20 hadi 23. Tunasoma. Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho ambacho maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Tunaruka 26 na 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen. Bwana asifiwe. Tuna mambo matatu ambayo tutakwenda kuyazungumzia. Haya mambo matatu ambayo tutakwenda kuyazungumzia, jambo la kwanza ni miti juu ya ardhi. Miti juu ya ardhi. Jambo la pili ambalo tutalizungumzia ni samaki ndani ya maji. Na jambo la tatu ambalo tutalizungumzia ni mtu kuwa na Mungu au Mungu ndani ya mtu. Twende kwenye hiyo Kiswahili ya Mungu ndani ya mtu. Jambo la kwanza ambalo ni miti na ardhi, tunatambua kwamba Mungu aliumba vitu vyote vilivyomo katika dunia na mbinguni. Ni Mungu ameviumba. Katika zile siku sita vitu viliumbwa, kila kitu, vitu kwa aina tofauti tofauti, kila kitu kwa siku yake. Lakini hivi ambavyo tumegusia ni vitu vitatu tu: miti ilivyozalika kutoka kwenye ardhi, samaki zilivyozalika kutoka ndani ya maji, na mwanadamu alivyozalika au kuumbika kutoka kwa mfano wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kila kitu kwa hivi vitu ambavyo tumetaja vina mahusiano na kingine. Kila kitu kina mahusiano na kingine. Tukianza ile ya kwanza, Mungu Akasema kwa ajili ya ardhi, kwa sababu hakukukua kitu chochote, hakukukua miti, hakukukua majani, hakukukua miti yoyote ile, yani ilikuwa ni ardhi tu. Mungu akazungumza juu ya ardhi, ardhi ikazaa mimea, ardhi ikazaa miti. Neno la Mungu linasema miti ya matunda ya kila aina ikazalika kutoka kwenye ardhi, majani yakazalika kutoka kwenye ardhi, mimea mbalimbali vyote vikazalika kutoka kwenye ardhi. Baada ya Mungu kuamrisha ardhi izae vitu, miti ikazalika, majani ikazalika, miti ya matunda mbalimbali, tunda zote zilizo duniani zikazalika siku hiyo kutoka kwenye ardhi. Miti na majani na mimea yote iliyo kwenye ardhi inategemeana na ardhi. Bwana asifiwe sana. Ili kwamba miti yote na majani na mimea iweze kuishi, ni lazima miti, majani, mimea yote ikubali kukaa kwenye ardhi. Ni lazima miti kwa uhai, kwa uzima wa miti, uzima wa mimea, uzima wa majani. Kama miti itatamani kuishi, majani yatatamani kuishi, mimea itatamani kuishi, inabidi hivyo vitu vyote vikubali kukaa kwenye ardhi, kwenye udongo. Kile ambacho utatoa, kama ukiondoa mti kwenye udongo, huo mti hauwezi ukaishi. Bwana asifiwe sana. Kama ukingoa mti, unautoa kwenye udongo, unautia sehemu, huo mti hauwezi ukaishi. Huo mti utafanya nini? Utakauka. Mti utakauka. Kwa sababu ule mti una depend na ardhi, unategemeana na ardhi. Kwa hiyo kuishi kwa ule mti, kuishi kwa mimea na majani na vitu vyote vyenye miti vinategemeana na ardhi. Kwa hiyo vikiachana na ardhi vinakauka kabisa, vinakufa. Hilo ni la kwanza. La pili tumesema samaki. Mungu akaamrisha maji izae aina zote zile za samaki ambazo zilizalika kwenye maji. Samaki zote ambazo zinapatikana kwenye maji zilizalika kwenye maji, maji ilizaa zile aina zote za samaki. Ambacho kimetajwa ndani ya neno kwamba Mungu akaumba ni nyangumi. Mungu akaumba nyangumi wakubwa. Ndio ambavyo Mungu aliumba. Nyangumi ni balene. Balene ni zile samaki katika ile aina ya samaki ambayo iliwezaka kumumeza ule nabii wetu Yona, akamezwa na samaki mkubwa, akamezwa. Ni hizo samaki ziliumbwa, lakini zingine zote zilizalika kutoka kwenye maji kwa neno la Mungu. Mungu alipoiamrisha maji izae viumbe, maji ikatoa aina za samaki mbalimbali. Viumbe vikazalika, vikaumbika mule kwenye maji kwa neno la Mungu. Maji kazaa samaki. Kwa hiyo samaki zote zilivyo katika maji, zinavyoishi katika maji, zinategemeana na maji. Kama samaki akijisikia kwamba yeye ni samaki, anaweza akaishi, akatoka ndani ya maji, akaenda nje ya maji, huyo samaki atakufa. Hatoishi. Huyo samaki atakufa, hatoweza kuishi. Kwa sababu ana depend na maji. Amezalika kutoka kwenye maji, amezalika kwa neno la Mungu kupitia maji. Na samaki lazima aishi tu ndani ya maji. Tukimtoa humo tutamchoma, tutamkula, sababu hataishi. Na tukitaka samaki iishi, tutaiweka kwenye maji. Tutazikuta kwenye maji. Hata tukienda kule kwetu kwenye tunaenda kuchukua tilapia kwa Chinese, tunakutana wanaweka visehemu vya maji, wanatia samaki mule, zinatembea tembea. Na kuna zenye haziko mule mvile vimaji, zinaterekwa kule watu wauze, zimesha hazina uhai. Zile ambazo ziko pale ni samaki, na zile ambazo zinacheza cheza kwenye maji ni samaki. Kwa sababu gani zile zinacheza cheza zinaishi na Na hizi ambazo wameshatereka huku zimekuwa hazina uhai, ni kwa sababu hizi haziko ndani ya maji, zimetolewa kwenye maji. Lakini zile ambazo zinawekwa kwenye maji bado zinaendelea kuishi. Kwa hiyo samaki nazo pia zina depend na maji. Ukiitoa samaki kwenye maji, hiyo inakufa. Bwana tusaidie sana. Mti ukiukata unautoa kwenye ardhi, huo mti unakauka. Na samaki ukiitoa ndani ya maji ambako inatakiwa kukaa humo ili iishi, ukiitoa humo ikitoka itakuwa haina uhai, samaki hiyo itakufa. Hiyo ni ya pili. Twende ya tatu. 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Ya tatu anakuwa ni wewe mwanadamu, ni mimi mwanadamu. Ya tatu anakuwa ni sisi. Tumezungumza kuhusu mimea, miti na vyote huko vinavyodepend na ardhi na udongo. Tumezungumza kuhusu samaki zinazodepend na maji. Na sisi sasa wanadamu kwa nafasi yetu ikafika, Mungu akasema tumuumbe mtu, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, kwa sura ya Mungu mwanadamu akaumbwa. Donc sisi kama wanadamu tuna depend na Mungu. Ndo kwenye sisi tunatokea kwenye sura ya Mungu. Sisi tumetoka kwenye mfano wa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu yeyote yule, kama samaki ukitoa kwenye maji itakufa kwa sababu ina depend na maji. Kama miti inayodepend na ardhi, ukiingoa kwenye ardhi itakauka. Na mwanadamu mwenye kudepend na Mungu ambaye ameumbiwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, akijiacha na Mungu, akijitenga na Mungu, akijitoa kwa Mungu, huyo mtu anakuwa naye amekufa. Kufa kiroho. Kuwa kwako hapa tunakuona unakula, unatembea, tunaenda na magari, tunarudia, haijakuwa ndo uhai. Kuishi ni kiroho, jinsi gani maisha yako yalivyo. Ndio pale wakaambiwa kanisa la Sardi kwamba mna majina ya kuwa hai nanyi mmekufa. Ni katika kuachana na Mungu. Sisi ambao tumeumbiwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, tuna depend na Mungu. Kwa tukiachana na Mungu tunakuwa tumekufa. Lakini sasa tuone vitu vichache tu hapa. Tuone vitu vichache tu hapa ambavyo vinaharibu uhusiano wetu na Mungu. Jumla ya sisi kama wanadamu, ili uhusiano wetu na Mungu uharibike, ili kwamba tuwe tumetengwa na Mungu, ni pale tu tunapotenda dhambi. Ni pale tunapotenda dhambi. Hapo tunakuwa tumetengana na Mungu. Na uhusiano wetu na Mungu unapokatika, tunapokuwa tumetengana na Mungu, tunakuwa tumekufa. Tunasoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21. Pale kuna vitu ambavyo vinatutenga na Mungu, vitu ambavyo vinatufanya tuonekane tumekufa ikiwa vitakuwa ndani yetu. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21, neno la Mungu linasema: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi Ufalme wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Hivyo ni vitu, ni matunda ya mwili ambayo yakiishi ndani yetu tunakuwa tumekufa, kwa sababu Mungu atakuwa hayumo ndani yetu. Matunda ya mwili, matendo ya mwili yanapoonekana ndani yetu, yanapoonekana katika maisha yetu, tunakuwa tumekufa, kwa sababu Mungu anakuwa hayumo ndani yetu. Samaki ukimtoa ndani ya maji anakufa, na mti ukiungoa kwenye ardhi unakauka. Na mwanadamu akiachana na Mungu anakuwa amekufa. Tumedepend na Mungu. Na haya matendo ya mwili yanapoonekana ndani yetu, tunapoonekana tunayaishi, moja ya haya ambayo tumeyasoma hapa, tunakuwa tumekufa. Tunakuwa tumekufa. Hatutaenda tunazungumza kitu kimoja kimoja, lakini yote tumeyasoma. Labda utafikiria we ni nini? Je, nina fitina? Fitina inanisumbua katika maisha yangu. Hasira inanisumbua. Uzushi, usuda, ulevi, uchawi, uasharati, ulafi, ufisadi, ibada ya sanamu, mairizi na kadhalika. Yaani kitu chochote kile ambacho utaona kwamba bado hicho kinakaa na wewe, unaishi nacho, kiko ndani yako, katika maisha yako, hicho kinakutenga na Mungu. Ni kama kumuondoa samaki ndani ya maji, na ni kama kuungoa mti kutoka kwenye ardhi. Utakuwa umekufa. Lakini sasa tuone mambo machache mengine ambayo yanadhihirisha uhusiano wetu na Mungu. Kama tunasema kwamba samaki zina uhusiano na maji ili ziishi, miti, mimea na majani, hivyo vyote vina uhusiano na ardhi, udongo, ili viishi. Na sisi kama wanadamu ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, tunaotokana na Mungu, kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuishi tukivitenda ili na sisi tuonekane kwamba tunaishi, tuko hai ndani ya Mungu, tena pamoja na Mungu. Kwanza tutasoma hapo hapo tu kwenye Wagalatia hiyo hiyo 5:22, tumalizie hatua hii ya pili ya mambo ambayo ndani yetu yakikua, mambo ambayo ndani yetu yakionekana, tunakuwa tuko hai pamoja na Mungu. Tunakuwa tunaishi, ule uhusiano wetu na Mungu unakuwa huko imara. 22 Wagalatia 5. Lakini tunda la Roho ni upendo. Moja hiyo, unavyoishi upendo, kuwapenda watu, kupenda ndugu, kupenda marafiki, kupenda jirani, upendo, furaha. Unakuwa mtu mwenye furaha. Unapoona ndugu yako unasikia furaha. Unapoona mtumishi mwenzako unasikia furaha. Unapoona mama wa kanisa unasikia furaha. Unapoona mwimbaji mwenzako unasikia furaha. Una furaha ndani yako. Sio kwamba unapoona mtu unasikia roho kama inachafuka. Hapana. Hiyo ni alama ya chuki. Lakini upendo inaleta furaha. Ukimwona ndugu yako unasikia furaha. Amani, kuwa na amani na watu wote. Hizi ni alama katika maisha yetu sisi kama Wakristo, ni vitu katika maisha yetu sisi kama Wakristo vinatufanya tuonekane kwamba uhusiano wetu na Mungu uko sawasawa. Amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo vitu hivyo, matunda hayo ya Roho Mtakatifu, matendo ya Roho Mtakatifu, hayo tisa yanapoonekana ndani yetu na yanayofanana na hayo yanapoonekana ndani yetu, ndipo tunajidhihirishia kwamba huyu Mungu bado anaishi ndani yetu. Huu uhusiano wetu na Mungu bado uko sawa sawa. Lakini tunapopoteza haya matunda ya Roho na tunapoonekana kuishi matunda ya mwili au matendo ya mwili, hapo tunakuwa tumekufa, kwa sababu tunakuwa tumejitenga na Mungu. Na tukijitenga na Mungu tunakuwa watu wa kufa.
Lazima haya matunda ya Roho, matendo ya Roho yawe yanaonekana ndani yetu. Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, uaminifu, upole, kiasi, fadhili. Hivyo vitu vyote vionekane ndani yetu sisi kama Wakristo. Hilo ni la kwanza. La pili ni neno la Mungu. Jinsi ya kudumisha uhusiano wetu na Mungu ni katika neno la Mungu, katika kusoma neno la Mungu, kusoma neno la Mungu. Biblia hizi ambazo tumepewa na ambazo tuko nazo manyumbani sio vitabu kama vitabu vingine vya kawaida. Unapokuwa na Biblia ndani ya nyumba, unapokuwa na hiki kitabu ndani ya nyumba, ujue hivyo sauti ya Mungu ndio iko nyumba yako. Kwa hiyo unatakiwa kila mara utamani kuisikia sauti ya Mungu. Tamani kusoma Biblia. Bwana asifiwe sana. Unapochukua hata dakika 5 kwa siku kusoma andiko moja tu ya Biblia, ni unaisikia sauti ya Mungu. Sababu kila chenye kinasemwa humu ni neno lilitoka kinywani mwa Mungu. Ni sauti ya Mungu. Biblia, neno la Mungu, tuwe tunaisoma. Hii inaongeza uhusiano, mahusiano yetu ya kiroho na Mungu, kusoma neno la Mungu. Linalofuata hapo ni maombi. Vitu ambavyo vinatuweka kabisa karibu na Mungu na kutufanya uhusiano wetu na Mungu uwe vizuri. Tusiwe kama samaki ambazo zimetolewa ndani ya maji, sababu hizo zitakuwa zimekufa. Tusiwe kama miti ambayo imetolewa kwenye ardhi, hiyo itakauka. Tuwe watu ambao tunakaa karibu na Mungu kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, tumetokana na Mungu peke yake. Maombi, kuomba inatuweka karibu na Mungu kwa maisha yetu ya kiroho. Maombi ni silaha, inatuweka karibu na Mungu kwa maisha yetu ya kiroho. Usikae nyumbani na watoto siku mzima mpaka usiku, mpaka asubuhi, mpaka wiki, mpaka mwezi, haujakaa chini na watoto muombe Mungu. Haujakaa chini na familia muombe Mungu. Hata ya kushukuru tu ile ya siku, usiku unaingia, batu banatalala munyumba, kama mama ukwenda kazini, labda watoto sometime tunaenda kazini tunabaacha wenyewe munyumba. Ile siku ambao ukwenda kazini uko munyumba na watoto, weekend umeprofite ka congé, kaa na watoto chini, omba Mungu mulale. Weka familia katika hatua za kuomba. Weka familia katika msingi wa maombi. Omba Mungu kwa sababu maombi yanatuweka karibu na Mungu, yanaimarisha uhusiano wetu na Mungu. Maombi. Linalofuata, kabla hatujamaliza hili, tuna chumba cha maombi hapa cha kanisa. Chumba cha maombi cha kanisa ni kwa ajili ya kanisa lote, ni kwa ajili ya Wakristo wote. Kwa hiyo ujisikie wiki 52 za mwaka, sababu kila mwaka ina wiki 52. Kila wiki ina siku moja ya maombi ya kanisa, siku ya posho. Kwa hiyo jitahidi siku 52 za mwaka za maombi ya kanisa uonekane hata siku moja, siku mbili, siku tatu, siku nne, siku tano, siku sita, siku saba, siku nane, siku tisa, 30. Kwa ule muda mwaka usiishi kabisa, wewe umepoteza mwaka mzima bila kuja kukaa pamoja na watakatifu wengine kwenye mrago kuomba Mungu. Bwana tusaidie sana. Maombi ya watu kukutanana kama hivi, tunakaa pamoja, tunaomba Mungu, inakuwa na nguvu. Vile vitu ambavyo tunaweka pamoja kama kanisa, tuko kwenye mrago, tunapiga magoti, tunaweka mahitaji, tuombee kanisa, tunaweka mahitaji, tuombee hili na hili, yale maombi yana nguvu ya watakatifu wanapokusanyika pamoja. Kwa hiyo chumba kiko hapa na tuna siku 52 kwa mwaka, Jumamosi 52 kwa mwaka za maombi ya kanisa. Ni kwa ajili ya Wakristo wote. Tuwe karibu na Mungu kwa njia ya maombi. Hizo ni njia zinatuweka katika mahusiano na Mungu. Tofauti na hiyo tutakuwa tumekufa, kwa sababu tutakuwa kama vile zile samaki ambazo zimetolewa ndani ya maji. Tutakuwa kabisa kama yale majani ambayo yamengolewa kutoka kwenye ardhi, yatakauka tu, hakunaga ufundi. Na vitu vyote hivyo vikikauka, majani, miti, vinaendaga wapi? Majani imekauka, imetolewa kwenye ardhi, miti imekauka, vinapelekwa wapi? Vibaya inakuwa ni makuni, vingine tunawasha manyumba, zile manyumba za ite wanatia makuni. Yaani hivyo vyote mwisho wake inakuwa ni Ni moto. Majani vyote vinakusanyika vya kukauka vinapelekwa kwenye moto. Samaki zilishatoka toka kwenye maji, hazina uhai, zimekufa zote, zinapelekwa kwenye moto kuchoma, watu wa kukula, wa kukalanga, wa kupiga, vyote ni moto. Mwanadamu anapoachana na Mungu, mahusiano ya mwanadamu yamekufa na Mungu, hakuna solution nyingine, ni kusubiria moto ya milele. Bwana tuhurumie sana. Hakuna kwenye uzima wa kesho upo ukiachana na Mungu, ni jehanamu ya milele, moto wa milele. Kitu kingine katika mahusiano na ndo cha mwisho, kuna baki viwili, hiki baada ya kingine, sadaka. Hili ni jambo katika mahusiano yetu na Mungu ambalo liko hapo, linatuweka kuwa na Mungu karibu, linatuweka kuonekana sisi tunatembea na Mungu, linatuonesha sisi tuko sawasawa na Mungu. Pia ni sadaka. Jinsi gani unavyojitoa kumtolea Mungu. Hasa tunapozungumzia swala la sadaka kwa mahusiano ya mwanadamu na Mungu, tunaona kwanza na iliyo muhimu ni sehemu ya 10. Kwanza na iliyo muhimu kwa Mkristo, mahusiano yako na Mungu, ili uonekane uko hai, umeishi ndani ya Mungu, sehemu ya 10. Bwana aturumie sana. Huwa sometimes tunagaili hizi dola 30, tunagaili unapata 400, unagaili ya 40, na sio kugaili vinginevyo tunaona kama vile zile 40 ndo nyingi kuliko zile ambazo tunabaki nazo sisi, na tunakuwa tumezikula kabisa sehemu ya 10. Tunazitoa kwa hali ya kufuatilia utaratibu. Kufuatilia utaratibu ninamaanisha kama hii wiki nimepata 400, ninatakiwa kuleta 40 sehemu ya 10 kwa ajili ya Mungu. Kama wiki ijayo nitapata 250, ninatakiwa kuleta 25 kwa ajili ya sehemu ya 10 kanisani. Hivyo ni vitu vinaonyesha huyu Mkristo ni Mkristo ambaye anaishi. Mungu bado anaishi ndani yake. Sehemu ya 10 inaonyesha huyu mtu anaishi na Mungu anaishi ndani yake. Lakini Mkristo ambaye hakuwaki tena kabisa na wazo na mpango kwa ajili ya sehemu ya 10, vingine vyote utafanya, lakini kale kamoja katakufanya ukauke, na ukishakauka unaenda kutupwa katika lile ziwa la moto. Mungu aturumie sana. Na la mwisho ambayo naendelea kutuonyesha kwamba tuko katika mahusiano mazuri na Mungu na yanatudumishia kabisa kuwa karibu na Mungu ni kushiriki ibada, yaani kukusanyika pamoja na wengine. Hawezi kuwa Mkristo halafu ujidai kwamba wewe ni Mkristo kabisa na unashindwa kuwa na kusanyika pamoja na wengine watakatifu. Hiyo haiwezekani. Tunaona unakuwaje kiroho, mahusiano yako yakoje na Mungu katika vitu vyote hivi ambavyo tumetaja hapa. Tunaona mahusiano ya huyu mama na Mungu, mahusiano ya huyu baba na Mungu, mahusiano ya huyu kijana na Mungu yakoje kwa kuangalia haya mambo. Kwa kuchunguza tu haya mambo tunapaswa kutambua huyu mahusiano yake yeye na Mungu yako hivi. Matunda ya Roho Mtakatifu yaonekane ndani yetu. Tuwe watu wenye kusoma neno la Mungu. Tuwe watu wenye kusoma Biblia. Neno la Mungu ndio linatuweka karibu, mahusiano yetu na Mungu yanakuwa yako hai. Tuwe watu wenye kupenda kuomba na watu wenye kumwomba Mungu. Tuwe watu wenye kujua kutoa na kumtolea Mungu sehemu ya 10. Tuwe watu ambao wanashiriki pamoja na wengine watakatifu katika ibada za watakatifu. Hayo ndiyo mambo ambayo tulipenda kuzungumzia mchana wa leo. Tutambue ya kwamba mahusiano yetu na Mungu yanakufa pale ambapo tumeachana na Mungu, kwa sababu sisi tumetokana na Mungu, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tumeumbwa kwa sura ya Mungu, yaani source yetu, chanzo ya mwanadamu imetoka kwa Mungu. Samaki zimezaliwa na maji na zikiachana na maji zinakufa. Miti, majani na mimea vimezaliwa na ardhi na vikiachana na ardhi vinakufa. Mwanadamu aliyetokana na sura ya Mungu, mfano wa Mungu, kutokana na chanzo cha umungu, akiachana na Mungu anakufa.
Kwa hiyo kama kanisa tuimarishe uhusiano wetu na Mungu katika kuzingatia haya mambo ambayo tumekwenda kuyazungumzia hapa. Tuwe na matunda ya Roho Mtakatifu, tuwe watu wenye kupenda kusoma neno la Mungu, tuwe watu wenye kupenda kuomba Mungu, tuwe watu wenye kujua kumtolea Mungu sadaka na zaka, tuwe watu wenye kushiriki ibada, kukusanyika pamoja na watakatifu wengine, na Mungu atubariki.